Ambacho ni cha kwa TRC, kitu ambacho ni cha heshima sana, lakini vile vile ujue kwamba ni heshima, lakini ujue kuna responsibility. Unapopewa heshima, maana yake ni kwamba vile vile inakuja na responsibility, kwamba serikali inaangalia mradi huu kwa macho matatu, sio macho mawili tu. Waziri Mkuu ametoka Dodoma jana, leo anaanzia huku. Kwa hiyo maana yake inakuonyesha signal kubwa sana kama sisi watendaji, management, lakini na bodi yetu, kwamba tunataka tujipange vizuri, si ndio? Kwamba serikali ina hizi ni project za kimkakati. Waziri Mkuu anatoka hapa anaenda Nyerere Hydro Power. Kwa hiyo unaweza kuona muunganiko, lakini anarudi tena kwetu. Yaani kwetu anakuja mara mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha heshima, lakini vile vile kinatupa responsibility kama viongozi. Kujua kwamba serikali inaposema kwamba mradi huu unatakiwa umalizike na wananchi waanze kutumia hiyo treni, wana maana hiyo. Na sisi kama viongozi kazi yetu ndio kusimamia wakandarasi kuhakikisha kwamba kama alivyosema by April tutakuwa tunaweza kuona treni za kwanza zinaanza kupita. Tumekuwa na changamoto kama hizo alizozieleza Waziri Mkuu, kwamba baadhi ya wenzetu wa wakandarasi vifaa hivi vinavyoviona vimetoka nchi mbalimbali, vingine kutoka Spain, Sweden, Japan, wapi. Sasa sisi tumekuwa na, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na bahati ya kwamba corona haijatuathiri. Lakini kwa wenzetu kidogo hali sio nzuri sana. Kiasi kwamba hata materials zetu zinazotoka kule zinachelewa kufika hapa. Kwa sasa hizo zinakuwa na impact kwenye ujenzi wetu. Lakini hata hivyo si tatizo kubwa sana. Sasa hivi wameanza kufungua baadhi ya vifaa, sasa hivi viko bandarini vinaingia. Kwa tunaenda. Na bahati nzuri unapoona kama wakandarasi wako site, ujenzi unaendelea. Tumeshatandika sasa hivi reli, tunaweza tukatembea zaidi ya kilomita 145 kwa treni. Yaani maana tunaweza kutoka Dar es Salaam kilomita 145. Kutoka kilomita 60 ambazo bado zinatakiwa kutandikwa reli. Kwa hiyo tuko dakika za mwisho. Ujenzi sehemu kama ulivyosikia sehemu zingine asilimia 99.9 earthwork, asilimia 97.7, asilimia 100 baadhi ya station. Kwa sehemu zote unakuta ni asilimia 90, 90 na. Kwa tuko sehemu za mwisho. Lakini sasa kwa maana ya ujenzi wote, so unajua waandishi wa habari wanachukua tofauti tofauti. Unaweza kusema asilimia 99, naambiwa ujenzi umefikia asilimia 99. Lakini kuna maana ya kwamba ya average yote sasa unajumuisha kwamba kila sehemu tunaposema kwa mfano uwekaji wa nguzo za umeme uko asilimia 74.9. Kwa hiyo ukichukua average yake tuko asilimia 90 na ushei mpaka mwezi wa 10 mwishoni. Kwa sasa tutakuwa tumeshazidi zaidi ya asilimia 90. Lakini kwa maana ya sehemu mbalimbali earthwork asilimia 99, lakini hiyo maana yake ni hicho sehemu yene ya earthwork. Usije ukasema kwamba ujenzi wafikia asilimia 99.9. Hapana. Lakini katika ndani kwenye maeneo mbalimbali ndio hizo asilimia tulizosema. Lakini kwa maana ya ujenzi wote jumla wake tuko zaidi ya asilimia 90 mpaka mwezi wa 10 mwishoni.
Kikubwa ambacho kimebaki kwa sasa, mkurugenzi, ni kipi?
Kikubwa kama ulivyosikia pale wakati natoa taarifa yangu, kuna uwekaji wa nguzo za umeme, lakini vile vile kuna uwekaji wa mataruma yale. Kwa maana ya mataruma utengenezaji ni asilimia 100 tunayo yote, lakini kwa kuna upangaji wa mataruma. Lakini kwa maana ya earthwork asilimia 100 tumeshamaliza. Earthwork tunazungumza kukata na kufili. Kukata kwenye milima ili upate usawa, na unafili au unajaza kwenye mabonde ili upate nini? Treni yetu itakwenda mwendo wa kilomita 160. Kwa hiyo lazima muwe na level ambayo treni inaweza ikapita, isiwepo na miinuko mikubwa. Kwa hiyo kwa maana ya cut and fill kwa earthwork ni asilimia 100. Kwa maana ya structure tunazungumzia makalavati, madaraja makubwa. Ukiacha daraja la Dar es Salaam ambalo ni refu sana kama kilomita karibu 3. La Dar es Salaam tuko asilimia 91.75. Lakini kwa makalavati 445 asilimia 100 imeshaisha. Madaraja 30 makubwa makubwa asilimia 100 imeshaisha. Underpass zile njia 55 za kupita chini kupita juu asilimia 100 imeshamaliza. Kwa hiyo tunazungumzia structure. Lakini kuna uwekaji kwa mfano wa fiber, tutazungumzia kwa asilimia 84. Tuna uwekaji wa miundombinu ya umeme. So treni itakuwa inatumia umeme station kwa asilimia 74. Kwa hiyo unaweza kuona kuna baadhi ya sehemu ambazo ni za kumalizia kwa kweli. Lakini tuna fence. Labda nazungumzia swala kikubwa fence. Fence hamjaiona. Reli yetu yote tutafanya fencing. Tulishaanza tayari, design zote zimeshaisha. Fencing inaweza kuchukua takriban miezi 3 mpaka 4. Kwa maana yake kama wakianza sasa hivi tutazungumzia mpaka mwezi wa pili mwishoni au wa tatu, fencing itakuwa imeshaisha kutoka Dar es Salaam mpaka huko. Kwa fencing yenyewe ni sehemu ambayo bado wanaendelea nayo. Lakini sehemu nyingine ya kuunganisha Dar es Salaam, kuna sehemu tunaunganisha kutoka Ilala kuingia bandari yetu.
Kwa sababu mzigo tunaichukulia bandarini na kwenyewe bado tunaendelea kujenga. Na hapa ni kama 3% ya ujenzi wote.
Kwa Tanzania tunaona kwamba nchi iko huru kwa korona, lakini nchi nyingine bado zina changamoto ya korona.
Yeah. Yes. Yes.
Hamuoni kwamba hili linaweza kuathiri kupatikana kwa wataalamu na vifaa wakati huu ambapo ujenzi unafikia ukingoni?
Hapana, halijatuathiri sana sana kwenye material za ujenzi, lakini kwa maana ya manpower ujue kwamba 90% ya watu wanaoshiriki katika ujenzi huu ni wa Tanzania. Kwa hiyo maengineer, technician, mafundi michundo kwa si hatuathiri sana, lakini kama nilivyosema kwa maana ya material, kwa sababu kuna baadhi, kwa mfano fibers watoto watoa nchi za nje. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatoka nje ya nchi, hizo hatuna control nazo kwa sababu ni manufacturer kutoka kwenye hizo nchi, lakini kwa maana ya kwamba manpower hapana, halijatuathiri.
Mkurugenzi, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Yes. Jamani, nawashukuru sana.